Morning, good afternoon, good evening. It depends on where you are watching us from ama the time you're watching us. Eh. Hapa ni PK Mdosi, Hadithi 254 with a podcast. Leo tunataka tuongelele does money really change a person?
Mhm.
And na siko peke yangu, niko na wenzangu hapa and I guess nisaidia kutoka hapo bana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Hi guys, Miriam here, and today, just like PK amesema, we'll be talking about does money change a person ama does money hide the identity of a person? We have amazing guest, wacha watusalimie kwanza.
Yo yo majamaa, mi naitwa Stevo ama Mr. G.
Yo, what's up? Naitwa Jenga.
First of all guys, I want us to talk about this. It's a question that has been going around.
Mm.
If you get money right now, say money ambayo hujaipata, do you think it will change you?
Mm.
Yeah, most definitely, yeah.
Mm-hmm.
Yeah, pesa inabadilisha watu zamani.
Mm-hmm.
Yeah.
In what ways?
Ah, in so many ways. Hey, yeah, inabadilisha lifestyle and all that and like all that stuff. So definitely it does change someone.
Mm-hmm. Gathuru, do you think money changes a person?
Mi nakataa.
Mm-hmm.
Nakataa kwa sababu
Mm-hmm.
maybe by the looks itani change. By the looks. Juu sasa kama ulikuwa umezoea kuniona na Sahara boot, sahii unaniona na timba.
Mm-hmm.
Eh?
Mm-hmm.
Unaona sasa lazima itani change. Lazima kukiwa na change ya mfuko, kama kimfuko umechange, lazima hata wewe mwenyewe by the looks lazima tu utachange.
Mm-hmm.
Lakini mimi ni yule yule tu. Unaona?
Wewe ni yule yule.
Mm-hmm.
So materialistic wote akubadilisha.
Itanibadilisha juu kama sasa kama nilikuwa natembea na ka Vitz.
But that's change.
Mm-hmm.
Sasa tena unione na Fielder ama unione na kitu ingine.
Mm-hmm.
Si hiyo ni change.
Mm-hmm.
Unaona?
Mm.
Yeah.
For me, I think money too will change me in a positive way. I think it's good when we also tuseme if it's positive or the negative side, because a lot happens. You get money, some inawapoteza, some inawainua. So for me, I agree that money ina change mtu. What about you?
Mi pesa itanibadilisha na sitafadhali. And I'm ready for it.
Mm-hmm.
Yeah, but in a positive way.
Hmm.
Okay, sasa mkisema positive, what does positive really mean now? Ukisema money is going to change you in a positive
Ni
Yeah, okay, according nikisema in a positive way, me I guess pesa inanipea freedom.
way. Mm.
Hmm.
Mm.
Unaelewa?
Hmm.
Freedom kufanya nini exactly?
Of time, of choice.
Time so na like saizi most of people work through hii system ya 3 to 5.
Hmm.
Me I guess nikiwa na pesa hiyo system natoka kwa maisha yangu.
Which system ya?
Yeah, to work.
9 to 5.
Ah, yeah.
sasa juu sasa uko na pesa.
Ya 9 to 5. Yeah, juu ya pesa bana.
Uh-huh.
Nitakuwa my own boss.
Mimi pangu mi siwezi ona ati change kubwa ati hivyo.
Hmm.
Yes, ni sawa material hivyo nimeongea, like by the looks nita change.
Hmm. Hmm. Mm-hmm.
Juu hata kama haukuwa nayo na ulikuwa mchoyo, si bado ukipata utakuwa mchoyo tu bado.
Hmm. Mm-hmm. Generosity. Hmm.
Unaona?
Hmm.
Sasa wewe unataka nipate pesa nianzie kupeana. Alafu
Ah, zi, hakuna mtu lakini mi nasema aje, money will change you juu sasa I think ita affect hadi circle yenye maybe ulikuanga nayo.
Hmm. Hmm.
Sasa kama wase ulikuwa na role now definitely wanabadilika because now you have upgraded, umeenda a different class.
Mm-hmm. Hmm.
Ama
okay. Sasa hapo hivyo penye unasema kwa au sasa au ni simply your friend.
Hmm.
Si ndio?
Hmm.
ama just most people associate with.
Wataanza kusema aje? Okay.
Unajiisolate.
Sasa umeanza kujiisolate ama vitu kama hiyo.
Hmm. Hmm.
Unaona?
Hmm.
Lakini si unajua tuseme ukipata pesa mingi.
How much money are we talking?
Unajua kuna pesa
How much money are we talking hapa? Like what amount of money do you consider like life changing ama kukufikisha hiyo level yenye unasema sasa?
tunaweza sema pesa mingi sasa labda kukuwe na mtu mwenye hiyo ni kwake ni change ya duka.
Okay, sasa according to you, how much money is life changing money for you?
Pesa haiwezi tosha.
Any amount that you can imagine of.
Hmm.
Eh,
Any amount that you can imagine of.
Si unipati tuseme kama
As long as
yani do na feel like sasa utakuwa comfortable to do whatever you want to do.
for example, siwezi sema ati pesa Pesa mingi like ati kiasi fulani, tuseme nipatie 1 billion ama 2 billion.
Mm.
Unajua kuna hiyo pesa sasa itabidi ni settle kwanza akili.
Mm. Mm.
Kwanza ni digest.
Mm.
Unaona? Kwanza ni digest. Juu sasa pesa ingine ukipata kama hiyo lazima ufikirie.
Mm.
Lazima ufikirie.
Fikiria.
Ah, sasa juu umesema hivyo, kwanza kuna hii story ya
Juu
Mm.
venye uligeti do ina influence kama utachange ama utachange.
Mm.
For example, assuming do ya kujitafutia, si ndio?
Mm.
Do umepiga mboka na do let's umeshinda kwa bet.
Mm. Mm.
Does it really matter venye umepata hii do?
Mm.
Does it ita define
Yeah.
Yeah.
venye utakuwa ama?
Mm.
God work in mysterious way.
I feel pesa yenye mtu amejitafutia, you're so cautious venye unaispend than saizi say nimewin a jackpot. Most likely unaweza pata ukimisuse that money because you don't know the hiyo nini ya kutwell sana.
Yes, sir.
Yeah.
Yeah.
But hii yenye umejitafutia, you have that nini sana ya kukuwa very cautious venye una spend. You are so accountable. If it's kama ni hiyo 100, unaifuata sana venye umespend compared na pesa yenye umepewa hivi.
Sasa okay, mi pangu.
Mm.
Wezi nipatia pesa, tuseme hiyo ya bet, hiyo umekula bet.
Mm.
Wezi niambia ati utanipatia pesa kama hiyo nikose kutest ama ni za ukweli.
Mm.
Kwa mita kama 2.
Mm.
Eh? Kwanza nateremka hapo Zanzibar. Kwanza nione hapa ni
Mm. Mhm.
nateremka hapo Zanzibar nione ama kama ni za ukweli. Lazima uzitest. At some point lazima tu utaziharibu at some. Lazima tu kuna ile kiasi utaharibu.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Juu sasa kama saa hizo utaona hata change saa ingine uchukue kwa duka unamwambia ni thao. Chukua change wewe.
Change.
Change, yeah.
Unaona? At some point utaharibu tu.
Mm.
Juu si wewe ulitafuta. Lakini inafikanga tu place wewe unaona enyewe kama uko na akili maybe unaweza anza kuinvest. Sasa inaanza sasa hapo ndo inakujia kwa ile point ya huyu jamaa wetu.
Mm.
At the point unaanzia kufikiria kuhusu ile pesa yako kuitumia vizuri, mabeshte wako wanaona sasa ati ni kama umeanza kujiisolate na wao.
Mm.
Unaona? Sasa alipata pesa, ameshaanza kuringa. Oh, unaona vitu kama hizo. Lakini wewe ni future yako maybe unatengeneza.
Una set foundation.
Na sasa hivyo ndo wanasema like do change mtu in the sense that ina filter hadi wase wenye wanakuwa kwa life yako, una get?
Mm.
Because I feel like now with money conversations do change, una get?
Mhm.
Unaanza ku have conversations zenye ulikuwa na have na mabeshte wako wa kitambo. Na sasa kama venye Gadhuru wanasema, you now start having friends wenye you're thinking about investing, you're thinking about doing all this different stuff.
So na alafu naona hata design yenyewe sasa wewe haufanyi na kulingana na career.
Mm.
Yeah.
Unaanza kufuata passion.
Yeah, exactly.
Mm.
Sasa cause inakupatia flexibility.
Yeah. Mm.
I think ni PK alikuwa amemention
Yeah.
Mm.
Yeah, inakupea hiyo freedom.
freedom fulani.
Yeah.
Kuna hiyo freedom fulani. Sasa ufuati career ati kama wewe.
Yeah, could take risk.
Unajua sasa tuko hapa ukiwa mboka, unaanza unafanya mboka juu career ni moja.
Mm. Yeah.
Unaelewa?
Mm.
Lakini sasa unapata sasa mimi napenda muziki. Sasa kisa jiko na pesa ya kunisponsor muziki.
Mm.
Nikishika pesa ndio mimi.
Mhm.
Nikuwa msanii.
I also feel money inakupatia power. Like ukiwa na pesa, ikuwe other factors aside, unakuwa more powerful.
In a way, si ndio?
Like whatever you say, people listen because you have money.
You have inakupatia status.
Na respect, yeah.
Yeah.
Okay. To add on that, unajua sasa like kama kuna penye mindset yako ilikuwa imefika,
In one way or another, money is going to change you.
Mm.
I think kuanga inapanuka zaidi.
Mm.
Exactly, yeah.
Unaona?
Mhm.
So like kama ulikuwa unafikiria tu kuinvest na kaduka kadogo, sasa unataka supermarket.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
So like I think mtu hafai kujajiwa na kenye maybe uko nacho. Hapana. Juu sasa at the end of it all ikiisha, alafu hao watu ndio wataanza tu kusema, "Hey, jamaa alikuwa na pesa. Sasa ndio huyo anatuomba so."
Mhm.
Unaona?
Mm.
Siwezi vuta sigara moja ishe akiwa.
Bas.
Cha niomba.
Unaona sha?
Eh, mm.
Sasa hivyo ndio like mimi ni yule yule.
Mhm.
Kitu yenye tu ni different mi na huyo rafiki yangu maybe tulikuwa na yeye ni mfuko.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa mi najajiwa juu ya kenye niko nacho.
Mhm.
Alafu unajua kuna hii perspective pia, kama msee naturally yeye ni generous, anapeananga tu.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa Unajua kuna vile zinaweza pata pesa. Sasa ziwe sasa sipatie mabeshto wangu. Lakini kwa kanisa pale natoa kabisa.
1 million.
Yaani nime advance kupeana kwangu sasa for institutions place kubwa kubwa hivyo.
Kanisa.
Hiyo pia ina feel inafaa kwa affect bro yangu ama huu mwenzangu mwenye niko hapa juu simjenge lakini anatoa huko. Inafaa mu affect.
I think hapo hata ndo shida inakujianga, and hapo ndo watu wana start kuongea, cause watu wanaweka priorities zao, wanataka zikuwe zako. So kama ukipeleka church na mi nataka unisomeshe maybe mtoto, hapo hatupatani, so nitakuongelea vibaya, which I feel ni very wrong.
No, na ina agree na Miriam. Sasa I feel like sasa the correct term kutumia ni like entitlement. Unapata uko around, like let's say assuming you have money na kuna wasee wako kando yako wana feel entitled.
Making your problem mine.
Kuwa na
That is very bad, by the way.
Wewe ujue, lakini nikipata pesa kama nilikuwa nakuta Sportman na wacha sasa ni Daniel.
Sasa vitu ziko
roster.
But again there is this thing, you get money and then nini expenses pia zinaongezeka, so unapata unaweza earn like 1 million but expenses tena zimekuwa
It's not enough.
It's not enough, exactly.
it's not enough. Why is that?
Unaanza kupatana na mashida za matajiri.
Sasa ndio nimekuambia like ukiwa na pesa maybe akili yako inapanuka. Unaona?
Yeah.
Ulikuwa unakaa ka bed sitter, sasa unataka one bedroom. Unaona? Juu kuna zile desires zako bado. Umepata pesa, ulikuwa unaishingi kutaka sofa fulani, nini nini. Sasa so like kulingana na zile vitu zenye umeishi kudesire. Sasa unaona like umeshaziacquire, yes, umezipata, lakini the space yenye uko nayo inakulimit. So unaona, lazima ni advance kidogo. Unaona?
Una upgrade.
Una upgrade kanyumba, nini nini, unaona vitu kama hizo.
But
Kama ulikuwa kijana haujaoa, ndio huyo umeshapata manzi, umeshamweka kwa nyumba, familia imeshakuja, unaona?
Lakini mimi na feel like as much as tunasema hivyo, kuna two sides ya hii coin, unaona? Obviously kuna positives.
Yeah.
Does money really change you? If you really ask, ukijaribu kudissect hiyo swali, utaona there are two ways of seeing this, ndio?
I agree.
Unaweza pata do pia. I feel like it also boils down to the person that wewe you are individually, personality yako, si ndio? Because kama wewe ni msee mfiti na upate do, hiyo generosity yako itakuwa ita extend to others. Kama wewe ni msee mtiaji, msee mstingy, hata ukipata do bado utaendelea kuwa tu mstingy.
Takaa nayo.
Exactly. Huyu jamaa amenisupport.
And then there's this And then there's this yenye nasemanga, poverty humbles, money reveals character. Do you think it's the same thing?
Very true. Yeah.
Yeah.
Like you're just humble because you don't have the hauna hizo do.
Ni juu umesota, ni kweli.
But ukipata hizo do, that is when we see the real character yako.
Wewe unaweza struggle ukiwa na pesa.
Mtu kama PKK kuna vitu unajuanga natamaningi kufanya, lakini juu amesota saizi haizi.
Hana.
Mimi nikiwa na pesa siwezi shop nini mini mart za mtaani.
Sikia.
Ai, wewe wacha bana.
Hapana.
Nenda China Square.
Nabadilisha.
Shopping Dubai.
Anaenda uptown.
Bana, naenda uptown.
Unaenda shopping Kilimani. Yeah, sawa.
Juu pesa ina way. Lakini sasa kama vile Jenga anasema like sasa in a negative way pesa pia inaweza kupea pride, ego.
Vibaya sana.
Ego, isolation.
Na sana sana, na sana sana hukuja na hiyo pia pride, una feel like umeweza kuliko kila msee mwingine.
So hiyo ni negative side, si ndio?
Like you're better than everyone else.
By the way, kama sahii ukipatiwa ka by the way, kama sahii hata ukijengwa ka ngiriso hapo.
Yeah, you're above others.
Sahii tu mtu akuja akuulize, namba yako ni gani?
Acha namba. Nikiweza pewa 100K kama saizi. Ona nikiwa tena wananiambia tena tukakule mbosho. Tena kuuza mbosho. Fikiria kuhusu baki. KFC baki, unaelewa? Lakini huko wewe ufikiri wewe una pesa. Sasa juu mimi niko na pesa, sasa fikiria vitu zingine kubwa kubwa. Lazima. Unaelewa? Na zinaweza fanya pia at the same time kama sasa mimi nakuona kama wewe ni fala. The moment unataja mbosho pale,
Mshamba.
unake na hapo, sorry.
Unaona message ya 200 umeshaanza kupiga order. Ushaanza kupiga order KFC.
Unaacha.
Na ni message ni ya 200.
Ni kama pesa pia inabadilisha msee in a negative way. Na tunafaa tujaribu in one or another, hata ukiomokea design yenye tumepata tu madogo. Pride isikuongoze.
Yeah.
Ego isikuongeze.
Aya, sasa nataka kuuliza sasa hii swali personally, si ndio? PK, do you reckon saizi ukiweza pata do say 100 million, si ndio?
Do you reckon it will change you? Tunaweza endelea kuwa mabeshte?
Huyu anaacha podcast hapo.
Hapana, tuendelea kuwa.
Na wase wengine hapo wa Zanzibar, mse 100 mil tu ingie tu hivi kwa account hapo.
Unajua inakuanga hivi.
Ai, mimi naenda Zanzibar.
Okay, acha niseme hivi, naweza fikiria. It's a good question. Nikiweza pata pesa kama hiyo for now, unajua pia ina open another opportunities. For people ambao nitakuwa na deal nao,
Kama
Opportunity.
ni watu wanajua kuhandle.
Ina open opportunity.
buda, ngoja,
Ina open opportunity ya sherehe.
unajaribu kusema tujui kuhandle do sasa.
Sikiza, sikiza.
Eh.
Unajua hapo unaingizanga wakili. Unaingiza.
My friend.
Sikiza.
My friend.
Unaanza kuinvest kwa biashara zingine kubwa kubwa, unanielewa? What I can do ni kama crew yangu, whatever I'm learning, naweza taka tulearn pamoja.
Eh. Mm.
If it's about investing, na
Mhm.
Mm.
Una invest na sisi.
kunalipwa na walipia, unanielewa?
Mm. Yeah.
Ala, unakuwa generous.
Tuna grow pamoja.
Mm.
But I feel sometimes unapata sasa umepata hivyo and then ile circle.
PKK uko sure unaweza fanya hiyo.
Sasa shida ndio sema, oh, sasa ameanza kulinga kama ati sasa ameanza kulipa
I think that is
Sasa hivyo ndo mimi
sasa
why
sitakagi.
zingine.
watu wanajiisolate, cause ukipata hiyo circle yenye tu iko around you, some of them, they are not happy for you.
Yeah, they're not happy for you.
So wanataka uanze kufanya vitu zao na usipo, that's why change ina come in.
Yeah. Sasa kitu ina shida mi penye kwanza inaniumianga. Penye inakujia shida ni mtu sasa like okay, ni best yangu ni sawa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hizo kufanya shida yako ikuwe yangu kwa nini? I can't solve kila kitu.
Mm.
Ati kwa marafiki wangu wote mtu chumvi ikiisha simu. Ati yo kitu kidogo tu ikifanyika tu hivi, mtoto ameng'oka meno.
Mm.
Uko na 500 nirushie.
Bas, unaona?
Mm.
Kila saa yani ni masimu masimu. Na ile siku utakataa, maybe utasaidia mmoja ama wawili, si ndio?
Mm.
Lakini maybe ule mwingine akikupigia simu mwambie hapana, ataanza kukujudge ati kwani si ulisaidia mtu fulani.
Mm.
Unaona?
Mm.
Simply because maybe mtu anajua uko na pesa, ama maybe ulipata pesa mingi, ama maybe ukawin pesa mingi.
Mm.
Mtu anaweka mindset yake hapo. Anasema, hey, si jamaa aliwin 100 million.
Mhm.
Juu sasa ni ngiri anakosa kunipea.
Sasa ndio unapata sahara za mtaani
Unaona?
Mm.
zote.
Na ile siku
Na unapigia wa kwanza.
Wanaanza kuwa overly
maybe hata ulikuwa na shida, huyo mtu hata labda hata hangetaka hata kukuangalia mara mbili.
Mm. Mm.
Eh?
Ni kweli.
Maybe hata tuseme kwenye ulikuwa una hustle kama mshahara kenye ulikuwa unapata, hata maybe hata ulikuwa unakula na yeye maybe, ama mnaenda sherehe ama, lakini sasa unapata kuna rafiki mwenye hata anajifichanga.
Mm.
Saa zile tu kake kameingia hivi, huwezi muona.
Mm.
Eh?
Ni kweli.
Niko na swali.
Mm.
Ukipata do fiti, unahama mtaa wako?
Mm.
Eh.
Mi ina depend.
Vizuri tena sana.
Ina depend na nini?
Nahama.
First of all, ina depend.
Mimi nahama.
Natoka huko, nahama.
Mi ina depend. If place niko iko comfortable, iko sawa, mi naweza kaa tu hapo.
Sasa assuming mahali unaishi saa hizi,
No.
Mm.
It's not good.
ukipata like life changing money unahama.
Mimi nahama.
Ah, mi no.
Unajua the argument ni okay, mi siwezi taka hiyo kushinda ati kila mtu all eyes on me.
Mm. Mm.
Unaona?
Yeah. Kama Tupac.
Ule jamaa alipata mapesa mingi. Unaona? Kila mtu anashinda akikuangalia hivi, ukipita tu hivi.
Eh.
Kila mtu ako kwa macho, macho kwako, macho kwako hivi.
Mhm. Mm.
Ule jamaa aliwin.
Unaona kitu?
Unaona Kathuru anahamia Tatu City.
Ah, mimi nahama mimi.
Unajua kitu mimi naweza fanya nihame.
Mm.
Kuna watu tunaweza kuwa nao u lose purpose.
Mm. Oh yeah.
Bas.
Mhm.
Sasa tujue kama unanielewa?
Mm.
Tunaweza kaa na wewe hivi chini, hatufikiri, we are not thinking.
Mm. Mm.
Tuko tu pesa iko.
Mm.
Wewe
So unasema environment huko ina play part.
ukosa environment ina change msee.
Na whether you have money or not.
Ukikosa kuchange environment itakuchange wewe mwenyewe, utakaa kama watu.
What if ukikaa tu hapo but still ukuwe more observation na hiyo sako uko nayo hapo?
Sasa hivyo
Hakuna.
I don't think
nimekuambia
Sasa hapo
it works.
inafaa,
utapotea.
Mm.
Binadamu.
unanielewa?
Eh.
Sasa imagine niko na nyinyi, sema niko na nyinyi, sasa mimi nimeomoka, niko na nyinyi, unanielewa?
Uh-huh. Mm. Mm. Mm.
So I have to invest in you guys ndio tuwe class moja.
Mm. Mm.
In terms of kitu yenye nasoma, lazima nikulipie usome, jua una do, unanielewa?
Mm. Mm.
At some point some of you will not appreciate it.
Mhm. Yeah.
Binadamu huanga appreciate bana.
Mtafeel wenyewe huyu jamaa anatumia.
Mm.
Uanze kuongea mbaya mbaya mbaya. So I would rather nikijaribu nena haiwezi.
Mm.
Nitafuta mtu wa klasi yangu, mnaelewa?
Mm.
PK, acha
Unanielewa?
Mm.
nikuambie, binadamu hakuna siku atatosheka.
Mm. Kweli.
Hiyo ni kweli.
True.
Unaona?
Mm.
So maybe tuseme yes, uko na hiyo do.
Mm.
Ulikuwa unasaidia huyo rafiki yako. Sasa maybe amefika place, ye unaona yenyewe kijana anaweza jisustain ama ajiweze yeye mwenyewe.
Mhm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa huyu kijana tena ukimwachilia anaanza kusema, oh, Jamaa ameniachilia tena, sijui nini. Unaona? Lakini yani binadamu wanaangalianga tu ile kitu umefanya at that moment. Unaona venye hiyo decision umefanya, hapo hapo ndo wanaangalia, uanga wanajaji hiyo.
I think pia the nini ni over dependency.
Yeah, una depend sana na huyo mtu sana. Sasa umelala tu, akili yako sasa imeshapatwa na imesha relax. Juu ule jamaa anashughulika tu na kila kitu. Kwani wewe utaomba mpaka lini?
Ni kweli, yeah.
Unaona? Si hata wewe uonyeshwe sasa, umeshaonyeshwa penye fish. Ukiona leo nimeshika fish. Unaona? Kesho kutwa ukule yangu tu bado. Kesho nitakwambia we chukua hiyo ndoano tuende.
Mr. G.
Kakuonyeshe.
Okay, would you feel some type of way kama beshte yako akipata dosi ndio? Alafu aku cut off. Juu umesota.
Si ni yake.
Si ni yake, si ndio?
Eh.
So uta feel.
Mimi sita feel.
Utakuwa tu ni sawa.
Utaifeel, lakini sasa hakuna kitu huwezi fanya. Hakuna kitu unaweza fanya.
There's nothing you can do.
Utafanya nini na pesa ni yake?
So like you're going to come into terms. Me I feel kuna wasee sasa ana feel like maybe juu mlikuwa mnasoma naye ama maybe mlikuwa mnajua ama maybe juu mtu ni kuzo yako ana feel some type of way that
Wewe ni hapana, no.
Family conflicts.
umepata kwenda
Hata Mswahili alisema aje? Hiyo bahati ya mwenzio usifanyie nini?
Silalie masikio.
usilalie mlango wazi.
Sasa we umeona nimekula pesa ama nimepata pesa fulani, unataka sasa ukae tu, yani ni mimi unaangalia tu hivi.
I think me pesa ina change mtu in a positive way, but the people wenye wako around us wana sasa ndo wanaichukulia in a negative
Hao wana observe kama negative.
Exactly,
way. Yeah.
Juu kama wacha nikwambie, unaweza pata
yeah.
Mm.
Mr. J ako na pesa.
Mm.
Ameenda mtaani kwao.
Mm.
Yes, anataka kupromote ule baba shop mwenye alikuwa anamnunua kutoka zamani.
Mm. Mm.
Sasa siwezi nunua na mwingine. Anaanza pa. Lakini juu ako na pesa nyingi pale kwa kinyozi.
Mm.
Watu kama 10 wanakuja wakiwa na nywele.
Mm.
Ati juu sasa huyu jamaa atawarudia.
Juu nililipia siku moja, siku moja nililipa.
Mm.
Sasa
Sasa leo nikikuja tena bado unataka nilipe.
hata huwezi ambia watu umeenda kinyozi.
Mm. Mm.
Mbona yeye asiseme hata leo juu last time ulinilipia, acha hata mi leo nikulipie.
Kweli.
Unaona?
Lakini I feel like a very practical example yenye tunaweza angalia ya wenye pesa uchange mtu ni kuangalia kama politicians wetu, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Unapata like let's say mtu alitoka from a very humble background, ndio?
Mm.
Unapata msee akishapata do ana change.
Mm. Mm.
Pia like it's also good kuangalia angle ya mtu ana lose purpose ya like mbona hata hii in the first place ulikuwa unatafuta hii do, una get?
Mm. Mm.
'Cause tena shida ingine na kuwa na do ni ati like kuna venye mtu lose nini moral compass, I get?
Mm. Mm.
'Cause now PK alikuwa amemention kitu na freedom.
Mm.
Money has something to open so many doors.
Mm.
Vitu zingine hatujafikiria unaanza ku experiment.
Yeah.
Mhm.
You start trying new drugs, unajua, you start visiting all these different places.
Mhm.
So I feel like sometimes mi nikiangalia the negative sometimes ni kama zinakuanga mingi hata kuliko positives.
Me, I think the negative zina come from the outside circle, not necessarily from the inner circle, because from the inner circle, talk about maybe the closest family. Au wana benefit in a positive way, but sasa au wengine wa huko nje wenye wanataka kuku overburden ndio watakuwa na kuongelea vibaya.
Yeah, directly, yeah.
So
Sasa mbona uni overburden kwanza juu simply mi ni rafiki yako ama unajua unapatanga sasa umeanza kujajiwa vibaya.
Entitlement.
Uchukuangi simu ama nini, lakini sasa wewe hauna ubaya, you are just minding your own business.
And then what people maybe don't understand, the more unaenda ukipata pesa, mi sijui like inakuanga tu na uses mingi sana. The more uses zinaenda zikiingia in between zinakuwa mingi.
Mimi hata naweza sema, ona the moment tumepata hiyo pesa juu au tutapata tu hiyo pesa.
Mm. Mm.
The moment tumeipata hivi, una your values, tumeishi utamani, wewe unapenda kukaa.
Mm. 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 Mm.
Kwanza fulfill that.
Yeah.
Because we only have this, kuna one life, hatuna maisha ingine ya kuishi.
Sasa
Na huwezi ishi maisha yenyewe.
mi kitu
Siwezi kufix maisha yako kama yangu bado.
Mm. Yeah, kweli.
Wewe kwanza jipende kwanza.
Mm. Mhm.
kitu mimi siwezi jinyima ni hiyo life sasa.
Mhm.
Mimi niko na hiyo pesa, mbona nijinyime mi nijiweke life mbaya ama kitu yenye nimeishi kusema nikiweza pata pesa naweza taka familia yetu ikae hivi.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Lazima hiyo hata unifanyie nini, hiyo lazima kwanza lazima akili yangu ndo iweze kutulia,
Mhm.
Nyoroshe yako.
Mm.
lazima kwanza nifanye hivyo. Unaona? Sasa unasikianga sasa maybe hata family members wengine wako, maybe wewe sasa umedeal na Penye mama yako ametoka mzae hivyo umedeal na hao.
Mm. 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 Mhm.
Sasa hao wengine ndio wanakuanza.
Mm. Mm.
Unasikia huu kijana sasa juu uko na pesa hadi sasa aonagi maanko zake kama ni watu ni nini.
Salimiani.
Unaona sasa umeanza kunini kujajiwa na wao.
Mm.
Unaenda kujenga jenga tu manyumba huko na mama yako hajailipiwa mahari. Sasa unaona like wanatafuta hiyo pesa kuipata sasa cha nguvu. Unaona?
Mm.
Like sasa unaingiliwa tu. Sasa sasa ndio maana unaonaga wasee wengi huji isolate.
Lakini mi
Unaona mtu hata anaenda mbali.
na feel like hiyo kitu hata haifai kukusumbua. I mean, kama Mungu amekubless, umefika status ya kuwa na hiyo pesa, si ndio? As in, we kama unataka kusaidia, we saidia, we hutaki, achana tu nayo. Unajua?
Bora tu ukuwe muhamu.
Ujue haijaandikwa ati lazima usaidie familia.
Sasa kuna watu bro hawa understanding hivyo.
Sasa ndio maana ndio maana
Wewe mindset yako iko sawa juu
Mi
nakwambia
una understand.
mm.
unaachana na hiyo yenye huwezi control.
Unaona kama sasa kuna mtu ha understand hivyo.
Zingine pia I feel ni makosa yetu. Ukipata pesa, you want everyone ajue uko na pesa, and that is where hizo ma over expectations za watu zinakuja. 'Cause kama saizi ukishinda 10 million unyamaze tu hivyo, no one atajua. Maybe mtu alikuacha alikuacha kuwa single room.
Nasikia Mr. G alihamia.
Lazima ikuwe ni wewe tu
Lakini pia kanyangia ni ngumu.
Kukanyangia ni ngumu. Lazima niende.
Unajua ukiwa na pesa, pesa
road trip.
Yeah.
huongea ile design.
Mm.
Okay, unaona sasa mimi nafikiria kuinvest mahali.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Okay, nataka kununua stocks za Safaricom kama hiyo, unaelewa?
Mm. Mm.
Ushaanza kuongelelea stocks sasa.
Hey, bro.
Sasa hiyo kitu sasa sikiza.
Najua ukiipata.
Sikiza. Sasa hiyo kitu mimi niko na pesa ziko chini ya maji.
Eh. Mm.
Nimezikanyangia. Kisa napiga hizo mahesabu unasikia sasa tuko tumepiga naye story hivi nishakutajia kuhusu stocks.
Mm. Mm.
Unaona? Na wewe huko aware,
Nakwambia
Mm.
lakini sasa juu sasa hiki niko nayo kwa akili nisharopokwa.
Mm.
Umesha change, umeshaanza kumwambia tu.
Bana wewe sasa unafikiria investments zingine.
Si Miriam next week, si next week tuende China.
Ati umeona leo anaenda kutoka China. Lakini sasa napiga na hesabu juu niko na pesa kwa pesa ya mazangi.
Mm. Mm. I think that's the thing ya pesa.
Ama unasikia mtu anakuambia ati
Huh?
Ati anaenda game England.
Kwanza kama
Kona
mafuta
hujazoea.
ticket.
imepanda.
Mm.
Kwanza
Kwa nini? Anapiga mahesabu ya kununua gari akiwa na mafuta yani, unanielewa?
Mm. Mm.
yani pesa inaongeanga hata ikiwa kwa mfuko.
Pesa.
Unaona tena inawashaga mtu.
Mm.
Inakuwashaga sana.
Nasikia mtu anakuambia mimi siwezi shinda njaa nikiwa na domo.
Actually, mi husema hivyo by the way.
Lakini utashinda aje njaa hata wewe ukiwa na pesa?
Unafaa unakanyagia kama mtu hana, unafaa na uwezi mlipia, unakanyagia mnasukumana, ukienda zako, upige tu sherehe yako peke yako basi.
Ah, mm. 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 Mhm.
Hapana, hiyo nayo ni uchoyo.
Umenielewa nimesema?
Hiyo nayo ni uchoyo.
Kama siwezi kubuyia, unajua kuna watu wenyewe niko na pesa siwezi kubuyia.
Mm. Yeah.
Kuna watu wako hivyo.
Mm. Mm.
Na sasa sitaki sasa nakanyagia pesa.
Mm.
Unaniambia mimi sina kitu, naambia pia mimi sina kitu. Lakini tukiachana hivi, wewe unaingia kwa hoteli, mimi naenda nyumbani.
Mhm. Mm. Unaenda. Mm. Mhm.
Kuna watu wako hivyo.
By the way, unajua kuna siku nimeshaifanya hivyo.
Mm.
Umeongea kitu ishainifanyikia.
Yeah.
Hiyo nayo mimi nilikuja kunotice huyo si rafiki yenyewe.
Eh?
Mm.
Sasa ilikuwa ni majioni jioni hivi sasa. Kila mtu aende kwake hivyo. Unaona sasa?
Mm. Mm.
Nikasema acha kabla niende, acha ninunue chipo hapa. Huyu jamaa tukiwa naye ajifanya venye hana pesa. Tena nilienda kumpata hapo kwenye chipo iko.
Sasa ukifika hapo laini inashikananga hivi.
Na yeye mwenyewe hadi haezi yani hange buy juu tuko na yeye.
Mm. Mm.
Kumbe alikuwa anangoja niende.
Ndio ununue.
But I feel sometimes ukionyesha mtu unaweza, some people wanapenda kutake advantage.
Take advantage, yeah.
So ukionyesha mtu unaweza nunua, wana take advantage.
Yeah.
So unapata sometimes mtu jieke tu.
Okay, wenye wananibuyanga mimi sina, nikipata
Sina
Utawabuy.
nitawabuyia.
hauna bado.
Uh-huh.
Eh.
Mm.
Lakini I feel like having money is part of growth. Unajua?
Yeah.
Eh.
Mm.
As in kama saizi like venye tu unaendelea kugrow. I feel like your maturity pia inakujanga as you get more money, you also become more mature and aware of how you're using money.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo nataka kusema mtu sasa akiwa bila pesa hana kichwa.
So this is mi nimesema, sijasema hivi, nimesema growth.
Mm.
Growth kama educate yourself about money.
In terms of growth.
Yeah.
Yeah, all these things. Yeah.
Watu tunatembea nao.
Sasa wewe
Usikuwa msee na do.
Mhm.
unakaa unatafuta hadi PA.
Yeah.
Yeah.
Kama ni muhimu namweka.
Kama ni ngumu umeshindwa unatafuta.
Sasa kama anatakikana unamtafuta.
Unamweka, pesa si iko.
Si do iko.
Haina haja ya wewe ushike milioni 1 saa hii.
Sasa nikipata
Na ujiweke.
Alafu next day si iishe.
Eh, una hire
Yeah, ni kweli tafuta someone
Kama kuna mtu ambaye ananipanga, well and
accountant.
na akusaidie kushikilia hiyo 1
good.
nikipata 20K naita PA.
million.
As in kama 20K ndo mob kwako.
Kama 20K ndio
Mm.
Eh.
kubwa kwako ama ndio the huge amount uko nayo, ita
Ita PA.
Si uta PA.
PA niandike kazi pale.
Eh?
Eh.
Wewe ni manejia 20K.
Unamweka. Eh.
Bro, utani kujua.
Sikiza huyu ni man.
Eh.
But I think pia another important thing ni when you have your financial literacy, you know money, how to spend it, how to use it.
Yeah.
I think pia haita kuchange in a negative way when you get that money.
Yeah, kuchange in a positive way.
Mm.
Lakini sio mtu wa depend na wewe, si ndio?
Mm. Yeah, hiyo nayo.
Hapana, jitegemee.
Mm.
Lakini bottom line ni ati money is going to change you one way or another.
Yeah.
Mm.
By the looks.
See you everything.
Looks, see, it's still change. Really,
Hakuna.
By the way, hata venye unaangalia vitu.
Nimesema mimi pangu.
Hata venye what you eat sometimes unapata
Juu nayo huwezi kuwa unakula githeri kila siku bana.
unaona inabadilisha.
so inabadilisha eh.
Kama nimeguza mtu wa githeri mahali.
Hata una skip meals.
Eh, so money ina change mtu.
Una skip meals ati ndio keep diet, eh?
Ati
Mm.
Unaanza kuingia gym.
Ingia gym unafanya vitu.
Vitu kama hizo ziko happen.
Exactly.
Me, I'm ready for them.
Ah, like ni sawa, mi nimesema aje, we kama ulikuwa mchoyo, utaendelea kuwa
Hadi mimi. Eh. Mm. Mm.
Utaendelea tu kuwa mchoyo.
mchoyo.
Exactly.
Lakini mtu ni yule yule tu.
Mm.
Lakini na feel ukuwa mchoyo ukipata do unakuwa mchoyo zaidi.
Ni ukweli.
Unajua,
Mm.
Juu sasa hiyo pesa,
like juu ukipata do kama ni mgenerous, tena unakuwa more generous.
Mm. Mm.
Because now you're able to help more.
Yeah.
Si ndio?
But kama pia wewe ni mtu stingy, ukipata bado unakuwa glue kabisa.
Eh, utaendelea kuwa mstingy zaidi.
I think it's better that way.
But how?
Glue.
Heri nikuwe stingy.
Mhm.
Juu sasa unaona tena utakuwa generous sana, kila mtu akukujia wewe juu sasa unapeanaga tu.
Mm.
Wewe ni kupeana.
Mm.
Hapana, acha
It's a
Wewe kazi yako tu ni
nikwambie.
Mm.
kutoa tu.
Unaona ukiwa na pesa,
personality thing.
Mm.
uko na control hiyo pesa.
Mm.
Unaona unataka kupea, unapea mwenye unataka.
Mm.
Si ndio nasema it's a like,
Sasa si watu wote wanakujia. Ndio maana huwezi na saizi ubishie mkubwa hivi ati lazima upitie kwa sijui nani, kwa gateman, kwa gate kwanza, uende kwa huyo mwingine, upate appointment.
PA. Mm. Mm. Ndio ufike hapo.
Unaelewa?
Mm.
Pesa inaletanga hizo standard.
Tena ukishapita gate ukute PA.
Stages.
Si watu wengi wanakujia, wewe unapea mwenye unataka. Wewe unapea mwenye. Sasa iko nayo control.
Mm.
Kwa hivyo usiogope kuwa na pesa tu wanakujia.
lakini pia kuna watu unapata like msee ako na do lakini hataki kuishi hiyo tena life fancy.
Mm. Mm.
Pia if you want that, then go for that. Unajua?
And I think you're the best hadi.
Yaani unaishi maisha tu.
I think you're the best. Kuna venye inakutoa hiyo kuto fake
Simple tu.
Si heri hiyo.
life. Mm.
Unajua kuna kitu pekee alisema, when money gives you the ability to access vitu ulikuwa unataka, si ndio?
Mm. Mm.
Eh, as in kama ni hiyo like PK anasema unataka kutravel, you already have the money, now you can travel.
Mm.
Si lazima tuishi hiyo life ya kidosi, sijui lazima ukuwe na chauffeur au hizi vitu zote.
Mm.
You get?
Unaishi tu maisha ndogo, simple, lakini uko na pesa.
Eh, it's a like it's a
Unajua siwezi tembea.
Yeah.
personal thing.
Hadi choo.
So yeah.
Yeah, ndio wheelchair kaanga. Kunisukuma nikienda.
Hey, but money is good. Bottom line, money is good.
Pesa, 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 pesa sabuni ya roho.
Mm. Mm.
So do you think money brings happiness?
I do.
Happiness.
Yeah. Does money come with happiness?
It comes with happiness.
Mm.
Uh-huh.
Yeah, inakam na happiness.
Si ndio?
Mm.
Eh, hata mimi I completely agree. 'Cause kuna watu husema ati do
Jenga kama saizi na struggle na bills.
Mm.
Niwe na pesa, bills ni kuu.
Kulipa tu.
Hata siangaliwe.
kuna like
Token unanunua za thao 10.
Ati ziko ngapi za kisha thao? You are joking. Wewe weka weka, unaelewa?
Mm.
Naita hiyo furaha bana.
Aya, ni kweli.
Kuacha.
And I can't wait to have money.
And then pia I feel ukiwa na pesa inakupatia that nini ya kuaccess kila kitu unataka easily. If you wanna go to a place, maybe ukuwe happy, inakupatia that nini ya kuenda huko kutravel.
You don't have to struggle. Unaanza kuwa frustrated.
Yeah, unaacha kuwa in one point.
Pesa inavunja mlima ba.
Unaanza ku make reservations.
Kuna mahali huwezi enda bila pesa. Na kama uko na do like
Mm.
kitaka kuenda Vietnam wapi sijui wapi.
Mm.
Like ni easy.
Mm-hmm. What about the nini ya peace? Does money give someone peace?
Inakupea peace.
Mm-hmm.
Unajua in a way,
Huh.
for example, wewe ukuwe ni wale wasee ambao wana hold community kwa roho.
Mm. Mm.
You and get kuna wase Community wanaihold hapa.
Mm.
It's my community. Ukiwa na pesa uweze kutatua shida za watu kadhaa hivi, una feel at peace bana.
Lakini mi na feel like ni Ni debatable tena in the sense that ulipata aje hii do.
Kuna watu wako hivyo.
I feel like the means of getting the money ina determine kama you will have that peace of mind.
It's more important.
Bro, uende sasa community.
Unaweza kuwa uko na
Sina, mimi I believe
But I agree with what you're saying, yeah.
Generous inamaliza kuwa inawacha inafanya usikuwe greedy.
Because unaweza kuwa ulipata do lakini unatafutwa na DCI kila wakati. Huwezi lala na amani.
Hawezi kuwa na peace.
Sasa si illegal money.
Peace.
Si ndio?
Sasa hiyo ukionyesha kwa community ni sawa kusaidia, si vibaya. Lakini sasa si kila mtu atakuwa anakuja kukugongea mlango.
Lakini pia si lazima kama hutaki kusaidia if you feel
I think as much as you have your kuhelp, you should also have limits.
Hii ndio tusema una control. Yeah, una control.
Ujiprotect because unaweza pata you're helping out so much mpaka unajisahau.
Alafu tena waanze kukujudge.
I feel like people will judge you anyway. Ukuwe na pesa, ukuwe hauna.
Usaidie, usisaidie.
Yani in short hakuna siku tu binadamu ataitosheka na kenye anaona.
Kweli.
Si ndio sasa?
Unaona?
Eh.
Like aone uko na pesa unamsaidia.
Lakini naweza anza na wewe kutosheka.
Ah, sasa na feel like tumeongea sana kuhusu like someone getting money, si ndio? Ah, the opposite. Assuming you had money alafu ukasota.
Shit.
Ishindwe.
Nilikufa tu.
Ishindwe.
Hiyo imerudisha esteem chini,
Depression.
pressure umepata.
Unapata depression.
Una lose friends. Yeah, uta lose the friends ulikuwa nao.
Depression. Alafu na feeling hakuna kitu yako inawaka.
Na hiyo Like unaona kama kila mtu ako against you.
Discouraged.
Unajua money ina act kama catalyst.
Kufanya vitu mbio, yeah.
Sasa hauna.
Kuna kitu, when we started this conversation, Mr. G hapa alisema money doesn't change you, si ndio? So now sasa this is like inakuwa na contradiction kidogo tu because now the reverse apparently ina affect.
Yeah, ina change.
Sasa unajua ulikuwa nayo imekuja imeisha. Unaona, out of wewe kukua generous ama kukua
Azi si lazima ati ikuwe ndi ati
ama maybe in some way ulitupa hiyo pesa yote, itakuwa affect kiakili.
Ita affect sana 'cause Think of maybe hata bills, maybe ulipata 10 million ukahama, ukaenda 5 bedroom, sasa saizi hauna.
Ikakudemolish.
Uko bed sitter.
Starting hiyo kufake life, I think hata hiyo mambo yote ya kufake life inakujia hapo.
Alafu Unajua kuna hii unapata pesa, ukipata pesa kama hizo, unapata sasa health issues. Kuna cancer.
By the way, ni ukweli.
Zinaanza kudrag pesa yako hivyo.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ati hebu rudi kitu umesema.
Lifestyle diseases.
Hizo health issues. Unapata kama kwa cancer imejitokeza. Unajua kuna ile magonjwa tena ya matajiri.
Yeah, ni kweli.
By the way, Mungu naye anakuanga sijui aje.
Yeah, ni kweli.
Mungu by the way anafanyaga kitu inakuwa, unaona magonjwa mengine hata huwezi sikia.
Lakini ni ukweli.
Magonjwa mengine huwezi sikia nayo.
I think sometimes
Mtu ako comrade wa mtaa ako nayo.
Ati ako na leukemia.
You guys,
Unasikia jamaa wa mtaa anakulaga choma ako na leukemia.
Sasa,
But ni kweli.
Inafaa kuwa legal. Imepata ikuwe legal. Sasa pia hiyo
Inakuletea vitu mingi.
Hakuna.
Comrade. Hapo mnanibamba. Comrade ako na leukemia.
Ngoja mna hizi vitu ni serious bwana. I feel like zinaweza fanyikia mtu yoyote. Zinaweza fanyikia.
Lakini hizo magonjwa.
Unasema like predominantly zinakuanga kwa matajiri.
Sasa lakini ilikuwa, by the way, ilikuwa napenda example.
I don't think Lakini Miriam amesema kuna kuanga na lifestyle whatever.
Lifestyle diseases.
But I feel like ukiwa na do you have better chances ya kutopata hizi magonjwa.
Me I feel like when hauna pesa, kuna venye unakuanga nikipata pesa naweza kula kuku kama 10, naweza kula pizza 10.
Ndio unapata
Miriam, wewe ache.
So ukipata pesa, that's the first thing you end up doing, na maybe consuming too much of hiyo kitu yenye unataka because haukuwa na pesa at that time, ndo like ina end up kukupatia sasa some diseases.
Magonjwa.
So disease kama hizo sasa zina kudrain kimfuko.
Yeah.
Sasa inakuwa ni a lifetime disease.
Sasa
Sasa lazima yani ukue.
Kuja kuraise bank account hivi.
Unajua kuna lifetime disease, by the way.
Like hiyo lazima tu inakula pesa kila saa.
Alafu
Pesa.
My checkups.
Tunafaa pia tuangalie nini hiyo design ya maugonjwa bana. Hiyo lifestyle.
Yeah, si ati tena ukipata pesa unakula tu yani.
Anyhow. That's true.
I agree with that.
So right now, Jenga, if you were to get 100 million, what would you do?
The first thing I do. Yeah, that's a hard question. What is the first thing I do?
Bro.
I don't know.
Pesa.
I feel like I feel like kama the biggest dream nakuanga nayo ni kutravel, si ndio, around the world. So if I got my first 100 million, you guess ni kupack two suitcase. I don't know.
What about you, Wadhur?
Nikipata hivi. Kwanza juu hiyo huwezi pewa yote, si ndio?
Unapewa yote bana.
Unapewa yote.
Unapewa yote.
Iwezi kuja yani yote in cash, huwezi beba ati. Sasa kwanza nawaambia kwanza hebu nipatieni mbili.
Iko kwa account.
Iko kwa account. M-Pesa, tuseme M-Pesa hivi ama bank.
Iko kwa bank.
Kwanza unachukua tatu za testing.
3K ama 30,000.
Mita 3.
No, mita 3.
3 million.
Una test nini na 3 million?
Kama ni za ukweli. Unajua unaweza patiwa pesa ya uongo. Unaona? Unateremka huko chini. Hapa Tanzania. Na hapo mahali kwenye watu hawakujui sana. Usiende mahali watu wanakujua. Enda na hapo kwa either kwa Zanzibar ama mahali kwingine. Kuna tu island twingi unaweza enda. Na ujibambe vibaya sana.
Alafu ina 97.
Sasa at the process of kujibamba, sasa ukae ukifikiria utafanya nini na pesa?
97.
Mseze.
Sasa zimebaki 97.
Unakuja sasa, usikuje mguu, ukirudi sasa unarudi kama uko different. Lakini mi naweza siwezi advise mtu ati asijipee maisha kwanza. Kwanza enda piga tatu. Piga vita hiyo pesa yote bana. Ng'ang'ana nayo. Ng'ang'ana. Unajua ni ngumu sana kumaliza milioni 3 ukiwa peke yako. It is very hard. It is very hard by the way. Kumaliza mita 3 ni ngumu by the way. Bye.
What about you?
Okay.
Huyo anaambia naingia supermarket unaambia fungeni mlango.
Bana. Najaribu sijawahi jaribu.
Huyo ametoa hadi kofia huyu.
Nini?
Naweza sema nitafute mzungu. Hiyo ni yeye.
Uende mkaribu na yeye. Hiyo pesa. Hii pesa ni mingi, siwezi kula peke yangu.
Lakini nikipata hizo pesa zote, I guess I can educate myself on something to do with money. And then I can try as much as possible to be humble.
You can try. Huyu jamaa amesema ukweli. Kuna pesa ingine huwezi maliza na
Aya.
Wezi?
Mwafrika. Inahitaji mzungu.
Je, mzungu bana. Alafu at the same time as naona values za mimi na feeling ndo I can yani naweza work on my values.
Ngoja kweli.
Purpose.
Mbona mnacheka?
Hata najichekelea sana.
Ati uko na value. You can work on
My values kama as in give back.
Mm. Mhm.
And
values ni mzungu.
I think there's a give back to the society.
Hey.
Mm.
Yeah. I believe in giving.
Yeah.
Yeah.
Kijana huyu. Values za mzungu.
Yeah, man.
Hapo saizi wamework on values kabisa.
Yeah, man. Yeah.
Hebu jamaa huyu hapa.
Lazima nitumie mzungu tu hapa roho safi.
Mhm.
I know a person who can do that for me.
Ngoja, ngoja. Na kwani
I know.
Hiyo pesa inahitaji rangi ingine. Ndio uweze kuimaliza.
Wewe pia ni Mwafrika.
niko na swali. Na kwani mzungu ako na nini?
Eh?
Mzungu ako na nini?
Sijaipatana. Unaelewa? Ni kama vile wewe sema una dream car.
By the way, hapo napo huwezi
Mm.
Eh.
zoea ati kala yote tu umezoea kila siku.
Mimi nikiweza na majuu saizi na mzungu.
Mnakuwa racist.
Hey, no sana.
Huyu jamaa akipata pesa Anakuwa hadi racist.
Yes.
Enyewe pesa inaweza change mtu.
Na inaweza badilisha mtu.
Pesa inaweza change mtu wenyewe.
Ina change your type. Me, I feel, mi nikiweza pata saizi ya 100 million, the first thing I'll do, kwanza tu ninyamaze tu nayo.
Huwezi, acha kutupima. Huwezi nyamaza.
Alafu kwanza ni accept that niko nayo.
Eh.
Unaacha chali yako.
Ah, siwezi mwacha, siwezi mwacha.
Unamwacha, unamwacha roho safi.
Siwezi mwacha.
Unamwacha.
Hapana.
Money comes and money goes.
Hapa yes. Kuna pesa unaweza pata hiyo yote kuenda.
Ayo, inaweza isha jamani.
Eh.
Hii jenda yenu na pesa.
Unaweza lala upate umeibiwa yote.
Ai.
Unaweza enda ugamble yote ishe.
Eh?
Unaweza enda casino uwekelee.
Money comes and money goes.
Yaani urushe yote kwa kasino.
The people who do that, yeah.
Urushe pesa hiyo yote kwa kasino.
Ama tu like venye tu tunaongea tu hivi, unapata umeongea, kumbe hujui beshte yako huyo mwingine anafanyanga is the other side. So usiku
Zimeenda.
ukipita tu hivi.
Eh, forex.
Mi zinaweza kuwa zikilala penye nimelala. Kama ziko na bag zinalala hapa chini hapa. Nafunga hiyo bag na nyororo yangu. Nimefunganishwa nayo.
Guys, as we wrap up, what is your parting shot yenye unaweza taka kusema something about money? Tukimalizia.
Mimi pangu. Wewe kama uko na 10K hapo nje, 10 million, pesa yoyote, wewe kuja nikuoneshe venye tunazifanyaga.
Yeah, me, I think for me, hii conversation yote ya do. Hey, ni ngumu, but I mean, kama uko na hiyo pesa, if you have the money, you really, like, just live your best life. Unajua?
PK.
Eh.
Mzungu akuje.
Ah, ndasema automatically pesa lazima inakubadilisha in one way or another. So accept ikubadilishe na positive way.
Umeongea.
Alafu kumbuka we only live once.
Hapo umeongea, nilikuwa niko na pesa already wewe.
Tafuta mzungu.
Sasa usikie pesa nasikizanga. Eh, bana.
Sawa.
That's all.
Advice for to the
Oh, alafu to our viewer, atuambie kama pesa inaweza mbadilisha.
Mi vile naweza sema, enjoy your life but also think about tomorrow. If you get your money, tumia some, weka ingine ya kesho. 'Cause unaweza weka tena, by the time inafika 1 million hauko.
Hiyo nayo.
Sad story though.
Na akipata mingi aache chali yake.
Haziwezi mwacha. So guys, tell us, what would you do? Ama do you support that money change a person? In your case, will money change you in a positive way ama in a negative way? Let us know in the comment. That has been Hadithi 254 podcast. Miriam and the team, see ya.
Bye bye.